Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Rama Handan Finest. Oya, nimekosea, so michezo hii ni magazeti. Yes bana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Rama Handan Finest. Karibu Galaxi Media na hii ni magazetini asubuhi ya leo tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku ambayo napenda kujuza kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa mbalimbali vya habari. Matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri na siku zako ama majukumu yako ya siku zote. Tega sikio kwa wasaa mfupi kabisa kunisikiliza kwenye kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa mbalimbali vya magazeti. Neno gazeti la Mwananchi, Mwana Sports, wa Machinga, Nipashe, Mwanga Jamii na mengine mengi za kwenda kujuza kwenye kile ambacho wenyewe wameweza kukiandika. Nikianza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi kunako kurasa zake za juu linaandika mchezo mchafu wa tikisa CCM. Mchezo mchafu wa tikisa CCM. Mnyukano watiania ubunge wawakilishi wa Rindima. Rushwa yatajwa kutumika, wapo watiania hewa kusindikiza vigogo. CCM yashtukia mchezo mzima. Kwa namna gani mchezo huo umeshtukiwa na CCM? Kamata gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo mwandishi ameweza kuichambua kinagaubaga. Lakini habari nyingine ninasema aliyekopa Tanzania shilingi 150,000 adaiwa Tanzania shilingi milioni 62.1. Msiba huo ni ukurasa wa pili, pia utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema sura mbili kujiuzulu kwa balozi Humphrey Polepole. Sura mbili kujiuzulu kwa balozi Polepole. Lakini mimi naondoka hapo kwa kumalizia na habari ya mwisho kunako gazeti hili la Mwananchi inasema nyama za pua, ugonjwa unaoathiri watoto kimya kimya. Nyama za pua, ugonjwa unaoathiri watoto kimya kimya. Ni ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo. Lakini pia nikikugusia gazeti lingine la Nipashe Mwanga Jamii, namna ambavyo na wenyewe wameweza kuandika kunako kurasa zao za juu. Nipashe Mwanga wa Jamii inasema vita ya ubunge CCM, vikao vya mbinu mbichi vya anza. Vita mpya ubunge CCM, vikao vya mbivu mbichi vya anza. Ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo. Lakini kwa ufupi tu inasema vikao nyeti vya anza, wafanya uamuzi, wapitia jina kwa jina, wanaowania matumbo joto wakitega masikio. Ni ukurasa pili utapata undani wa habari hiyo. Chadema ya mshtaki jaji tume ya maadili. Chadema ya mshtaki jaji tume ya maadili. Ukurasa wa 3 pia utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema kikao cha mwisho baraza la mawaziri chafanyika. Kikao cha mwisho baraza la mawaziri chafanyika. Zitto akamatwa akituhumiwa uchochezi. Ukurasa wa 4. Zitto akamatwa akituhumiwa uchochezi ni ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Nikimaliza na habari mbili za mwisho kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii zinasema miundombinu duni ya hifadhi yatishia mustakabali wa utalii. Miundombinu duni ya hifadhi yatishia mustakabali wa utalii. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema wanasayansi wazidi kukuna vichwa vita mbu wa malaria. Wanasayansi wazidi kukuna vichwa vita dhidi ya mbu wa malaria. Ukurasa wa 13 utapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoke hapo na dank kama naruka kunako gazeti la wazee wa sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu, Mwana Sports. Mwana Sports wao wanasema nini kunako kurasa zao za juu? Habari kubwa inamuonyesha kocha aliyewahi kuwa kocha wa zamani wa Young Africans Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha Kaizer Chiefs kule South Africa. Lakini pia anaonekana hapa mchezaji ambaye alikuwa akiwindwa zaidi na Young Africans Celestine Ecua pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Habari zao zipoje? Tega sikio kabisa usikilize kile ambacho kimeandikwa. Simba Nabi kuna kitu. Afrika yako alama ya mshangao. Simba Nabi kuna kitu. Kurasa pili utaweza kupata ndani wa habari hiyo namna gani Nasreddine Nabi pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyas kuna kitu. Ni kitu gani hicho? Kamata gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa 6, ukurasa wa pili kumradhi, utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema Kalou ataja nondo tatu za Ecua. Kalou ataja nondo tatu za Ecua. Huyu ni Celestine Ecua, nyota mpya ambaye anasadikika tayari amejiunga na watu wa Jangwani Young Africans katika usajili huu wa dirisha kubwa. Haya.
Habari nyingine inasema Enrique afunguka kumchapa Pedro. Enrique afunguka kumchapa Pedro. Hiki ni kisa ambacho kilitokea juma la nyuma hapo baada ya huyo Joao Pedro kutoa kauli mbaya kwa Enrique zikizungumza, lakini nilitaka kukudadavua, lakini kutokana na muda kidogo wewe chukua tu gazeti lako la Mwanaspoti utapata undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo kisa chao Joao Pedro pamoja na Enrique kiliweza kutokea mpaka wakaanza kuchapana makofi. Haya. Habari ya mwisho kunako gazeti hili la Mwanaspoti inasema Joke sasa dili lipo pazuri. Joke sasa dili lipo pazuri. Lakini pia anaonekana Valentino Nouma, anaonekana Lameck Lawi na wengine wengi pamoja na Gamondi wakiwa katika picha hizo. Kumbuka Valentino Nouma sasa sio mchezaji wa Simba tena. Lameck Lawi ni mchezaji wa Azam FC huku Miguel Gamondi akiwa ni kocha mpya kunako kikosi cha Singida Black Star. Yes, kikosi cha Singida ni kocha mpya. Mimi naondoke hapo kunako gazeti la Mwana Sports na kuletea mezani kwako gazeti la Wamachinga Sports. Wamachinga Sports na wenyewe kunako habari yao kubwa inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Faisal Sufi, Faisal Salum Abdallah akiwa na Zimbwe Junior na wengine wengi wakina Yusuf Kagoma, lakini pia wakina Andabwile na wengine wengi, ikisema mazoezi ya Stars nchini Misri usipime. Mazoezi ya Stars nchini Misri usipime. Fei Toto awatuliza mashabiki Azam, Samatta wa Tanzania kuweni wapole, Nouma aondoka aishukuru Simba. Ni vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kunako gazeti la Wamachinga Sports. Na mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada, nilikuwa nikikujuza kile ambacho kinajiri kunako vichwa mbalimbali vya magazetini. Mimi naitwa Rama Handano Finance, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima kabisa akihakikisha engo zinakuwa sawa kama ambavyo unaweza kunitizama kwa ubora huo, Simon Manager. Simon ye, mimi nimemaliza bwana. Bye bye.